Mkono wa kushoto ni mchungaji msaidizi, na huyu ambaye amekaa hapo mkono wa kulia wangu ni ndiye katibu wa kanisa hili la watoto ambalo linaitwa ETD Church.
Mimi naitwa kwa jina la Edward Sabuni. Mimi ndiye mchungaji wa kanisa hili la ETD hapa Kongo, na hawa ndio baadhi ya washirika wangu. Tunashukuru kanisa la URCC kwa kututumia viato na nguo, na Mungu awabariki.
Asante sana kanisa la URCC. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni viti ambavyo wametoa. Hivi ni viti ambavyo wametoa ndugu zetu wa Tanzania. Kanisa la URCC linaitwa Kanisa la Upendo Revival Christian Center, ambako mimi nimetokea huko, ni mshirika wa kanisa hilo. Baada ya kuwashirikisha kuhusu hao watoto, wale watu wa Tanzania wakaguswa, wakasema lazima na sisi tufanye mchango wetu kwa ajili ya hao watoto. Naomba mpiga picha tafadhali. Simama hapo.
Ya picha nashika picha.
Kwa hiyo tangu leo hivi viti ndio viti vya ETD. Naomba mgeni rasmi karibu. Naomba mgeni rasmi karibu wakati wanatoa hivi viti. Lakini inue mikono yenu kuombea hivi viti. Karibuni sana wachungaji. Baba, tunakushukuru sana kwa kuwa wewe ni mwema. Asante.
Nataka niseme hivi, sababu yetu ya kuja hapa ni kwa sababu ya watu waliojitoa kwa ajili yenu ili kuweza kushirikiana na ninyi, kwa sababu wengi wenu ni yatima na hawana baba, wengine hawana mama. Kwa hiyo watu wa kutoka Tanzania, wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, kanisa la Upendo Revival Christian Center linaitwa URCC, lilijisikia mzigo wa kuweza kuwasaidia kitu kidogo tu ambacho walichonacho. Wakatuma nguo kwamba tuje tuwafikishie, na hizo nguo muweze kuzipokea kwa moyo wa shukrani. Tunaelewa ya kwamba wengi wako kwenye magumu, hawawezi kujibu magumu yenu yote, lakini ninaomba hiki ambacho tutakachokifanya mkipokee kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu kitabu cha Zaburi 146:9 inasema hivi, Mungu huwafadhili yatima kwa sababu yeye ndiye baba wa yatima. Kwamba muendelee tu kumwamini Mungu. Yesu anavika watu, Yesu analisha watu, hata kama mpo katika hali ya magumu, lakini Yesu anaendelea kuwakumbuka na atawasaidia. Kwa hiyo usijione kwa sababu we ni yatima ukasema basi huu ndio mwisho wa maisha, sitasoma, sitafanya hivi. Ukimtumaini Mungu, Mungu atakujibu na atakusaidia. Amen. Amen. Yatima ambao wanapima sasa nguo, tunaanza kuwapima ili kuona zile zitakazowaenea, na atakayeenewa na ya kwake hiyo anachukua moja kwa moja. Kama tunavyoona, hawa ni wasichana ambao wako hapa, watoto wa yatima wasichana ndio hawa wote wanasubiri na wenyewe kupima nguo zao. Hawa ni vijana, watoto wa kiume ambao na wenyewe wanapima nguo zao hapa ili waweze kuvaa. Ni watoto yatima wa kiume hawa mnaowaona hapa wamesimama wakisubiri, wanapimwa na hawa wasimamizi wao. Asante sana.
Hawa ndio watoto ambao wamefaidika na nguo kutoka URCC.
Okay, turashimira Imana ko yarushaho kudushoboza tugashika ngahe Bubanza. Aba nibo twashoboye kubonana nabo mu rugendo twashoboye kugira. Imana yaturinzira tuzigama. Turi kumwe n'umukozi w'Imana yitwa Mohamed Dedan, niyo twashoboye kuba turi kumwe, twakiriye hano i Bubanza muri komine yacu. Rero turashima Imana ku bwa Juliette na Jolie na Papa Maina.
You see there, and we're so grateful that we are here together with widows, and we are here with women, I mean children who are vulnerable children, with their teacher here whom we've come together, one of my team, and we have come with a team of some other people whom we'll be working together. And we thank God also we've met a team here of people who are our hosts, are with us, and they are ready to work for the Lord.
Kisha unaleta mkono hapa huku, unaanzia huku, huku, unaanzia huku. Okay, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Mkutano mzima wa kina mama wajane.
Unaona eh? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi inua mzigo wako kwa juu kidogo, inua juu kidogo na angalau tutabasamu.
Because we are studying during the night and sometimes without light. This will help us to get light in the classes. Thank you very much for your donation and God bless you so much.
Okay, are you ready? Yes. Let's start now. Conversation. Conversation. Lord's Prayer. Lord's Prayer. Let's go on. Our Father who is in heaven, hallowed be your name. May your kingdom come. Yes. May your will be done on the earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our debts, as we also have forgiven our debtors. And do not lead us into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom, and the power, and the glory, forever and ever. In Jesus' name, amen.
Very good, very good. Let's clap for everybody.
Went away from the boat. A man lived by a lake. His name was Peter. There was fish in that lake. Peter caught fishermen.
His work was to catch fish. He was a fisherman. Peter had a brother. His brother was a fisherman. Peter and his brother caught fish. They were fishermen. Peter and his brother had a boat. He sat in that boat and caught fish. Peter's brother said, "Come